Akimwambia ni nani kama kweli wewe nabii ulijifanya mponya watu, eti umetoka kwa Mungu. Hayo yote Yesu alivumilia kwa ajili yetu sisi sote, ili tuwekwe huru taabu zote tulizo nazo. Yesu aligharamia magonjwa yote yatupatayo. Yesu aligharamia magumu yote tupitiayo.
Cha maarifa, tena ni jambo lenye thamani, bali wapumbavu huidharau hekima hii, wanahangaika. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, tena ni jambo lenye thamani.
Oh, wajinga ndio waliwao.
Wajinga ndio waliwao.
Oh, wajinga ndio waliwao mama.
Wajinga ndio waliwao.
Wajinga ndio waliwao. Mtu mmoja alilipwa malipo ya uzeni, akafurahi sana. Wakati anarudi nyumbani kwake alikutana na jeshi la shetani, wakamwambia lete pesa tuizalishe, uwe na pesa nyingi. Naye pasipo kufikiri kwa nini hawa wasizalishe zao, aliwahesabia pesa zote matapeli hao, wakamwacha pekee. Alisubiri akachoka, mwishowe akagundua
Jamani, nimeibiwa.
Ameshaibiwa. Kekundu, kekundu,
Kekundu,
kekundu, kekundu,
kekundu,
kekundu, kekundu,
kekundu,
kekundu, kekundu,
kekundu.
Oh, wajinga ndio waliwao.
Wajinga ndio waliwao.
Oh, wajinga ndio waliwao mama.
Wajinga ndio waliwao.
Ah, wajinga ndio waliwao. Alikuwepo mama mmoja alitafuta dawa apendwe na mumewe, alileta mizizi hiyo nyumbani na kumwekea mumewe kwenye chai. Tumaini la mama yule, mumewe sasa atampenda sana. Laiti kama angejua kuwa upendo unatoka kwa Yesu. Usiku ulifika, bwana yule akawa tabani, mpaka akakata roho. Mama yule aligundua kuwa
On the way to bless me. Hallelujah. Jesus is on the way to bless me. Sing out together.
It's a new season. It's a new day. It's a new day. A fresh anointing. My way. It's flowing my way. The season of power and prosperity. It's a new season coming my way.
Yameniandama naumia. Kwa nini imekuwa hivi leo? Kwa nini matatizo yameniandama naumia? Bwana, upande wangu, Yesu simama upande wangu. Bwana, kaa upande wangu, Yesu simama upande wangu. Kuyashinda majaribu, nahitaji nguvu zako Bwana, Bwana. Kuyashinda majaribu, nahitaji nguvu zako Bwana, Bwana.
Bwana, peke yangu siwezi, uniongoze hatua zangu siwezi. Bwana, Bwana, peke yangu siwezi, uniongoze hatua zangu siwezi. Matatizo yamekuwa ni sehemu yangu ya kuishi kwangu. Bwana, nimechoka. Matatizo yamekuwa ni sehemu yangu ya kuishi kwangu. Bwana, nimechoka. Uliwasaidia wengi Bwana, nami naja kwako, shida zimenichosha. Uliwasaidia wengi Bwana, nami naja kwako, shida zimenichosha. Nakuita Yesu, wewe jibu langu, nitengeneze niwe chombo kipya. Nakuita Yesu, wewe jibu langu, nitengeneze niwe chombo kipya.
Ubaya wangu umekuwa chanzo cha kutengwa, udhaifu wangu umekuwa gumzo leo. Ubaya wangu umekuwa chanzo cha kutengwa, udhaifu wangu umekuwa gumzo leo. Kwa nini imekuwa hivi leo? Kwa nini matatizo yameniandama naumia? Kwa nini imekuwa hivi leo? Kwa nini matatizo yameniandama naumia?
Mwone Ayubu alijaribiwa, lakini kwa mkono wako Bwana ulisimama. Mwone Ayubu alijaribiwa, lakini kwa mkono wako Bwana ulisimama. Tetea imani yangu Bwana wangu, majaribu ni mengi, niokoe. Tetea imani yangu Bwana wangu, majaribu ni mengi, niokoe. Njia zangu nazijua, naishi vipi unatambua wewe. Njia zangu nazijua, naishi vipi unatambua wewe.
Haleluya. Ee Baba Mwenyezi Mungu, uketie katika kiti cha enzi kilichoinuliwa mno, Malaika wanakusifu. Tizama, wazee 24 wote wamekizunguka kiti chako. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako, ewe Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana.
Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu liwezalo kuokoa na kutenda miujiza. Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu liwezalo kuokoa na kutenda miujiza. Umetukuka Bwana, ubarikiwe Bwana, uhimidiwe Bwana, unastahili Baba. Umetukuka Bwana, ubarikiwe Bwana, uhimidiwe Bwana, unastahili Baba. Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu liwezalo kuokoa na kutenda miujiza. Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu liwezalo kuokoa na kutenda miujiza.
Viziwi wote wasikie, vipofu wote walione, viziwi wote walijue, vipofu wote walijue. Mbingu na nchi wewe uliumba, mwezi na nyota wewe uliumba, hata bahari wewe uliumba, jua linapoangaza ni wewe. Tazama mimea, ndege wa angani na wanyama wote. Hatujachukuliwa mimba, wewe Baba ulitujua, na hata hatujazaliwa, wewe Baba ulitujua. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe.
Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu liwezalo kuokoa na kutenda miujiza. Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu liwezalo kuokoa na kutenda miujiza.
Mbinguni ndipo kiti chako, kilipo miguu duniani. Rehema yako ya ajabu, ya ajabu, huruma yako yashangaza, yashangaza, upendo wako wa ajabu, wa ajabu, fadhili zako zashangaza, zashangaza. Mvua yako inaponyesha haibagui mzuri na wabaya. Akili zako hazichunguzi, mawazo yako si mawazo yetu. Akili zako hazichunguzi. Kila mwenye pumzi na akusifu wewe.
Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu liwezalo kuokoa na kutenda miujiza. Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu liwezalo kuokoa na kutenda miujiza. Umetukuka Bwana, ubarikiwe Bwana, uhimidiwe Bwana, unastahili Baba. Umetukuka Bwana, ubarikiwe Bwana, uhimidiwe Bwana, unastahili Baba. Hakuna jina jingine popote chini ya mbingu liwezalo Watashangaa walokushitaki, wataulizana imekuwaje? Watashangaa walokutegea, wataulizana nani kamwokoa? Nawe utasema ni Yesu. Haleluya! Tena utasema ni Yesu. Ni Yesu amenitendea. Ni Yesu. Haleluya. Yeye Bwana ananipenda sana. Haleluya. Yeye Bwana ananijali mimi. Haleluya. Yeye ndiye mlinzi wangu Bwana. Haleluya. Yeye ndiye mtetezi wangu Bwana. Haleluya. Nataka niseme na wewe uliyekata tamaa. Inawezekana umetupwa kwenye tanuru la moto. Naomba nikutie moyo, Yesu ambaye ni mtu wa nne yuko pamoja nawe na atakwenda kukuinua tena. Haleluya! Wewe mjane uliyenyimwa haki yako, usiogope, maana Mungu aliye mume wa wajane yuko pamoja nawe na atakurejeshea yale yote uliyopoteza. Sema amen. Wewe yatima, Mungu anakupenda hata kama unajiona uko peke yako, lakini Mungu aliye baba wa yatima yuko pamoja nawe. Usiogope, maana atakutunza. Haleluya! Uko muujiza kwa ajili yako wewe usiye na kazi. Uko muujiza kwa ajili yako wewe mama usiye na mtoto. Nasema uko muujiza uponyaji wa magonjwa yako. Uko muujiza kwa ajili ya masomo yako. Ndugu yangu, uko muujiza kwa ajili yako, maana yeye Yesu alichukua mateso yetu na tabu zetu pale msalabani, na huzuni yako ameiona, machozi yako ameyaona. Usiogope, kama alivyotetea Shadraka, Meshaki na Abednego, atafanya kwako leo. Sema amen. Sema amen. Hebu tuweze tukaimba pamoja. Ni Yesu amenitendea. Hata kama unaona giza, lakini Mungu ametenda kitu kwa ajili yako. Haleluya. Ni Yesu amenitendea.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana katika jina la Yesu. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana katika jina la Yesu. Niseme, yetu yafurahia Bwana, sikia maneno matamu. Yetu yafurahia Yesu, la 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 la, hatutamuacha, hatutaogopa, haturudi Wanakumbatia maovu wakidhani sifa, wengine wanacheza na kifo hawakijui kifo.
Ubadilike wewe mtumishi wa Bwana, ubadilike wewe mtoto wa Mungu, ubadilike wewe mtumishi wa Bwana, ubadilike wewe mtoto wa Mungu. Bwana ana huruma, Bwana anasamehe, ukimpokea Bwana utapata pumziko. Bwana ana huruma, Bwana anasamehe, ukimpokea Bwana utapata pumziko. Mbinguni ni furaha, ni kuimba kweli, mbinguni ni kunenepa, jitahidi ufike. Mbinguni ni furaha, ni kuimba kweli, mbinguni ni kunenepa, jitahidi ufike. Bwana ana huruma, Bwana anasamehe, ukimpokea Bwana utapata pumziko. Bwana
Heshima ni utu, heshima ni ubinadamu, heshima ni kujithamini kuwa wewe ni nani. Heshima ni utu, heshima ni ubinadamu, heshima ni kujitambua kuwa wewe ni nani. Heshima, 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 heshima ni utu, heshima ni ubinadamu, heshima ni kujithamini kuwa wewe ni nani. Heshima ni utu, heshima ni ubinadamu, heshima ni kujitambua kuwa wewe ni nani.
Jiheshimu wewe, uheshimike, jitambue, utambulike wewe. Jiheshimu wewe, uheshimike, jitambue, utambulike wewe. Maana Mungu kuna heshima ameweka ndani yako. Maana Mungu kuna busara ameweka ndani yako wewe. Maana Mungu kuna heshima ameweka ndani yako wewe. Maana Mungu kuna busara ameweka ndani yako wewe. Jiheshimu wewe, uheshimike, jitambue, utambulike wewe. Jiheshimu wewe, uheshimike, jitambue, utambulike wewe. Maana Mungu kuna heshima ameweka ndani yako wewe. Maana Mungu kuna busara ameweka ndani yako wewe. Maana Mungu kuna heshima ameweka ndani yako wewe. Maana Mungu kuna busara ameweka ndani yako wewe.
Heshima ni utu, heshima ni ubinadamu, heshima ni kujithamini kuwa wewe ni nani. Heshima ni utu, heshima ni ubinadamu, heshima ni kujitambua kuwa wewe ni nani. Heshima ni utu, heshima ni ubinadamu, heshima ni kujitambua kuwa wewe ni nani.
Leo ni siku ambayo tena imekuwa njema machoni pa Bwana kwetu kama familia, tukikumbuka ambavyo watoto wetu walitu.
Asante kwa wema wako. Pokea sifa na utukufu, mengi uliyotutendea, tungependa kuyataja hatuwezi. Milima mabonde umetuvusha, mabaya mazuri tumepokea, tunasema asante kwa wema wako.
Umefanya kwa wingi Baba, wala hatuwezi kuyahesabu. Umefanya kwa wingi Baba, wala hatuwezi kuyahesabu. Tukufananishe na nini Baba? Hakuna cha kufananisha nawe. Tukufananishe na nini Baba? Hakuna cha kufananisha nawe. Tuseme nini juu ya mambo hayo? Kelele. Tuseme nini juu ya mambo hayo? Kelele.
Tuseme nini juu ya mambo hayo? Mungu akiwa upande wetu, je, ni nani atakayetutenga nao upendo wa Mungu Baba? Tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Tuseme nini juu ya mambo hayo? Mungu akiwa upande wetu, je, ni nani atakayetutenga nao upendo wa Mungu Baba? Tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu.
Yako makuu ambayo hayahesabiki, tangu niweke juu ya nchi, nirudishe nini Bwana kwa matendo yako makuu ambayo hayana idadi, tangu nilipozaliwa mimi. Hey, tazama hujaniacha tangu nilipoamini, nasema hujanitenga kila ninapokuhitaji Mungu wangu, nasema asante.
Nikulipe nini Bwana kwa upendo wako wa ajabu ambao hauna mfano, uliponijengea daraja. Nirudishe nini kwako kwa upendo wako mkuu ambao haufananishwi, kwa kunitengenezea njia. Na ninapohitaji napitia njia hiyo, mto ukijaa maji, Yesu ni daraja langu, Mungu wangu, ninasema asante.
Niongee nini Bwana, huruma yako yashangaza, hakuna wa kuifikia, muda wote mahali popote. Nitasema nini mimi? Huruma yako yanitisha, hakuna wa kukusogea. Hakika wewe ni Mungu mwema. Kila nikikukosea natubu wanisamehe, na unaponisamehe unasahau kabisa. Mungu wangu, ninasema asante.
Neema yake. Ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mbele za Mungu.
Yelele, yelele.
Kwa sababu Mungu wetu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema yake.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu